Kitabu kina habari zako. Hicho kitabu kimeandikwa habari ya ndoa zako, habari ya kazi yako, habari ya uchumi wako, habari ya kesho yako, lakini kimefungwa na kimepigwa mihuri. Maana yake kimewekewa marufuku. Maana yake mtu akisoma hizi habari akizijua anakuwa yeye ambaye anatakiwa kuishi, lakini hicho kitabu kimefungwa na kimepigwa muhuri. Unasema pasa, hiyo ni kibibilia. Mnakumbuka Biblia Zaburi inasema kwamba habari zetu ziliandikwa zote katika chuo. Kwa hiyo habari zako zilishaandikwa katika kitabu. Na naona mbinguni kuna kitabu na kuna vitabu. Kitabu ni kile kitabu cha uzima, lakini kuna vitabu. Hivyo vitabu sasa ndio hivyo vinavyozungumzwa hapa. Ni vitabu vya maisha yako, ni kitabu kwa habari ya kesho yako, lakini hicho kitabu kimegongwa muhuri na kimefungwa. Okay, utanielewa. Anasema hapa, nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri. Sema akihubiri. Sema mchungaji wangu leo ndio malaika mwenye nguvu anahubiri leo, anahubiri leo kwa habari ya maisha yangu yaliyofungwa kwenye kitabu. Na ndio maana kuna uchawi wa vitabu. Nishaye kusikia uchawi wa vitabu. Hata kwenye Biblia iko kitabu cha Matendo ya Mitume. Baadaye watu wakakusanya vitabu vyao, wale wachawi na waganga, vikachomwa na vilikuwa na thamani kubwa. Hivyo vitabu vya kichawi haviuzwi 5,000 wala 10,000 10,000. Kupata hicho kitabu ni malaki na malaki, ni sawa sana kununua uchawi na matunguli. Kwa hiyo kuna watu maisha yao yamefungwa. Mtu anaenda kwa huyo mtaalamu wa vitabu anasoma ya kwamba tunamfunga mama fulani, tunamfunga binti fulani, hatokaa kufurahia maisha, alafu habari zake zinafungwa kwenye kitabu. Okay, ngoja niende. Anasema wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nataka nikwambie mama yako hawezi kufungua hicho kitabu. Na hivi watu wachache wameelewa. Nasema hivi, dada yako hawezi kusaidia kufungua hicho kitabu. Shangazi yako hawezi kufungua hicho kitabu. Hata mchungaji wako hawezi kufungua hicho kitabu. Maana kina mihuri na kimefungwa na kiko kwenye mkono wa Mwenyezi Mungu pale katika kiti cha enzi. Kimefungwa. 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 Mwambie jirani yako leo hicho kitabu kitafunguliwa. Sema tena leo. Asema kwa sauti leo. Hicho kitabu kitafunguliwa na mihuri zake zitafunguliwa. Na Bwana atasema na wewe, iwe ni kwa ndoto au kwa maono, habari ya kitabu chako. Glory! Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Nasema tena, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Kama unategemea leo kitabu chako kufunguka, ungemsifu Bwana kwa sauti. Hey! Glory! Nasema glory! Mwambie jirani yako, jirani, kitabu chako kinaenda leo kufunguliwa. Mwambie leo kile kitabu chenye mihuri, kile kitabu kilichofungwa kwa mihuri, mihuri ya damu, mihuri ya kafara, leo kinaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Hey, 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 hey. Somebody somewhere shout amen.
God bless you. Glory be to God. Biblia inasema wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi. Nataka nikwambie hayupo, lakini yupo. Hayupo, lakini yupo. Yesu alizungumza neno hilo gumu sana. Akasema bado kitambo kidogo hamtaniona, lakini bado kitambo kidogo mtaniona. Nataka nikwambie mbinguni hakukuwa na mtu, juu ya nchi wala chini ya nchi, lakini yupo atakayeweza kufungua hicho kitabu. Na leo ninasema kitafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu bado mnaishi na title ya kitabu. Hujajua hata yaliyomo ndani. Hujajua hata muhtasari. Hujaishi hata sura yako ya kwanza ya kitabu, hujaanza kuishi. Na kitabu chako kina sura kama vile 15. Lakini hata sura moja hujafungua. Unaishi maisha yaliyodisainiwa na familia yako. Unaishi maisha yanayotokana na elimu uliyosomea, lakini hauishi ulichoandikiwa kitabuni. Na ndio maana leo tunataka hicho kitabu kifunguke.
Amen.
Ili ujue ulichoandikiwa kitabuni. Kuna watu mnaishi less of your life, nje ya maisha yenu kabisa, nje ya hatima zenu kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaongea na mtu mmoja. Mstari wa 4 anasema, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kufungua hicho kitabu wala kukitazama. Hata mimi nimelia kwa ajili yako. Nikamwambia Mungu, mbona yale mambo hayatokei? Mbona ule mtu ulimuonyeshaga ndoto, ulimwambia na yale maono, na mimi uliniambia nikamwambia, mbona hayaji? Na ndio maana nikamwacha mke wangu Msukuma nyumbani, nikalala usiku wa leo hapa na vijana wangu tukikuombea wewe ili Mungu akusaidie kitabu chako kifunguke. Bwana Yesu asaidie sana. Tukalia, tunamwomba Mungu, Mungu saidia hawa watu waanze kuishi maisha yao. Tuanze kuishi ndoto zetu, tuanze kuishi maono ambayo Mungu ametupa, tuanze kuishi tulichoandikiwa kitabuni. Tunalia. Mimi ndio yule malaika wa kanisa la Dodoma ambaye nimeenda mbele za Bwana nikiwa sina majibu, lakini najua yeye ni yote katika yote. Yeye anaye majibu, ndio maana ninalia mbele zake. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mstari wa 5 anasema, na mmoja wapo wale wazee akaniambia usilie. Kuna mzee mmoja wa siku akaniambia, Kabelege, usilie kwa kuwa leo kitabu kinafunguliwa. Leo kitabu kitafunguka. Usilie tena kwa habari ya huyo binti. Usilie tena kwa habari ya huyo mama. Unajua anachopitia, hata wewe mwenyewe Kabelege kinakuumiza. Unatamani kibadilike ili umshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake kama mshirika wako, lakini uone akibadilika. Usilie tena. Usilie tena. Na mimi nikasema sitalia. I'll never cry, kwa sababu nimehakikishiwa ya kuwa yupo anaweza kufungua hizo mihuri. Yupo anaweza kufungua hicho kitabu. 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 Sijajua ni kitabu cha nani kimefungwa katika maisha yake. Kuna namna anajiona, lakini akiangalia maisha yake haoni hata kama kuna sehemu ya kitabu. Ni kama vile anaishi nje ya maisha yake. Gamba anajua hichi kitabu kimeandikwaje kwa juu, lakini hajui yaliyomo katika maisha yake. Anaishi kwa kupapasa. Anasema hivi hivi ndo nilivyo au ninaishi tu maisha ya mtu mwingine? Hivi haya ndo maisha yangu ndo niliyopangiwa na Mungu au tunabangaiza? Mtu haelewi hata anachokifanya. Anashika hiki anaacha, anashika hiki anaacha. Ni mradi tu mkono uingie kinywani, hajui chochote. Kwa sababu kitabu kimefungwa na shetani anajua hawezi kukupa ruhusa ya kuona ulichoandikiwa, kwa sababu siku ukiona ulichoandikiwa utaanza kuishi kwenye hatima yako na utakuwa troublemaker katika kingdom yake. Bwana Yesu asaidie sana. Na mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie Kabelege, tazama. Nikainua macho yangu na kutazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, ye aliyeshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba.
Nasema yuko simba wa kabila la Yuda mahali hapa. Huyo simba akiunguruma, kila muhuri unafunguka. Huyo simba akiunguruma, kila kitabu kinafunguliwa. Yuko simba kabila la Yuda. Akaambia usilie tena, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda. Sema Yesu ameshinda.
Yesu ameshinda ili kupata kufungua hicho kitabu.
Ili kupata kukifungua hicho kitabu. Ngoja niwaambie kanisa la Mungu, mimi sijaenda msalabani kwa ajili yako.
Ndio.
Wala sijui gharama ya bei ya maovu yako. Wala sijavalishwa taji ya miiba, wala sijapigiliwa msumari, wala sikwenda msalabani. Lakini msalaba ndio asili ya mema, ninatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Ninachojua ni msalaba. Msalaba ni pa Mwokozi, hapo niliona ukombozi, aliniokoa mpenzi, mwana wa Mungu, mwana wa huyo anaitwa ni nani kwako? Mwokozi wangu, akaniokoa, aliniokoa mwana wa Mungu. Huyo mwana wa Mungu ndo alienda msalabani, ndo anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Ukisoma maandiko yanayofuata, Biblia inasema yule simba akageuka kuwa mwana-kondoo aliyechinjwa. Kwa hiyo alikuwa ni mfalme wa wafalme kama simba, lakini akasema ngoja nijidogoweshe niwe kondoo. Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu. Yesu aliamua kujishusha. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana. Anasema simba aliyo kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake. 8. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na ana vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Kazi yako ni kuomba. Alafu mwanakondoo na simba kabila la Yuda atatimiza kazi yake ya kufungua hicho kitabu na kuziondoa mihuri zake. Mstari wa 9 anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa. 10. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Hapo ndipo siri ilipo. Kwa ajili gani kitabu chako kimefungwa? Kwa sababu hicho kitabu kikifunguliwa, Biblia inasema hapa mstari wa 10, ukawafanye hao watu uliowanunua wa kutoka kila kabila, kila lugha na kila jamaa na kila taifa, ukawafanye kuwa ufalme wa makuhani, ufalme na makuhani. Kila mmoja hapa baada ya Yesu kuondoa kile kitabu, kufungua kile kitabu, unakuwa kuhani na unakuwa mfalme. Usiseme mimi wewe ni mfalme, wewe ni kuhani. Sisi ni uzao wa kikuhani. Anasema sisi ni makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Hichi kitabu kikifunguliwa chenye muhuri, hautamiliki mbinguni, utamiliki hapa hapa duniani. Anasema wanamiliki juu ya nini? Nataka utoe sauti yako. Wanamiliki mbinguni? Wapi? Wanamiliki wapi? Wanamiliki wapi? Wanamiliki wapi? Ni juu ya nchi, hapa hapa. Kuna mtu hii ni siri yake ya mafanikio leo amepata ufunguo. Asema ni watu wa kila kabila, kila lugha, kila jamaa, kwa damu yake mwenyewe, ili kuwafanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu wetu, nao wanamiliki, sio watamiliki. The moment unapopata ufahamu, unapofungulia kitabu chako, unaanza kumiliki juu ya nchi. Kwa ajili gani umiliki?